Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Bella Kombo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Ninawashukuru sana waandishi wa habari wote na vyombo vyote vya habari ambao mmeweza kufika mahali hapa. Ni heshima kubwa sana. Thank you so much. Niko mahali hapa na my brother Mabista ambaye ni meneja wangu, niko na assistants wangu ambaye ni Josephine, niko na mtumishi wa Mungu Zoravo ambaye naye atakuwepo kwenye ibada hii. Tuko hapa kuzungumzia ibada hii kubwa ya AMENIONA album launch ambayo itafanyika tarehe 10 mwezi wa 3. AMENIONA album launch. Naweza kusema hii ni albamu yangu ya kwanza kabisa tangu nimeanza huduma, miaka kama 4 sasa tangu nimeanza utumishi rasmi. Hii ndio albamu yangu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa AMENIONA, ambayo tumeipa jina ya AMENIONA album launch. AMENIONA album launch, hatujachagua jina kwa sababu kuna wimbo kwenye album, lakini AMENIONA imetokana na story ya Samueli. Ukifuatilia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza na kuendelea pale, ukisoma story ya Hana, yule mwanamke ambaye alikuwa akimwamini Mungu kwa habari ya mtoto kwa muda mrefu. So AMENIONA simply maana yake ni jina la Samueli. Maana ya jina Samueli ni aliyesikiwa na Bwana au aliyejibiwa na Bwana. So ukisema aliyesikiwa na aliyejibiwa na Bwana inaendana sana na neno AMENIONA. Kwa hiyo tukaona tuite album AMENIONA kwa sababu ni pia kuna nyimbo ambayo inaitwa AMENIONA ambayo najua watu wameifurahia sana, watu wameipenda sana kwenye album hii ambayo inaenda kuzinduliwa tarehe 10 mwezi wa 3 pale Mlimani City. Wewe ambaye umekuwa ukifuatilia huduma yangu tangu nimeanza mpaka nilipo siku ya leo, niko hapa kukushukuru kwa support, niko hapa kukukaribisha rasmi siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 pale Mlimani City. Tutakuwa na ibada kubwa sana ambayo itaacha historia kwenye maisha yako na maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Na this time tumekusudia sana kumfanyia Mungu ibada, na Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha sana kwa habari ya ibada. Kwa hiyo mioyo yetu imejiandaa sana. Yawezekana sijawahi kumfanyia Mungu ibada tangu nimeanza huduma, lakini tarehe 10 mwezi wa 3 kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu kwa pamoja. Tunapomfanyia ibada Mungu, uwepo wake unashuka na tunapewa majibu yetu. Nyimbo nyingi kwenye hii album zinazungumzia kuhusu maisha ya mtu binafsi na jinsi ambavyo Mungu ana operate kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo ninaamini maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Kama ambavyo tumeimba AMENIONA, hakika na wewe utatoka na ushuhuda. Labda niwakaribishe wenzangu na wenyewe kujitambulisha, kuzungumza neno lolote, then tutaendelea.
Hello Tanzania. Kwanza kabisa majina yangu ni Zoravo, ni mtumishi wa Mungu, namtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni neema kubwa sana kuwa sehemu ya safari ya project ya mtumishi wa Mungu AMENIONA album launch, na kipekee ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, lakini pia huduma yake generally. It's a kingdom agenda, it's a kingdom project. So ninawaita Watanzania wote kwa moyo wa unyenyekevu sana, let us join hands, tuungane kwa pamoja na tuipokee project ya mtumishi wa Mungu Bella Kombo na tuibariki.
Thank you so much, mtumishi wa Mungu Zoravo, lakini pia niko na kaka yangu, kaka Mabisa ambaye nadhani tangu naanza huduma katika kukua kwangu amekuwepo hapo. Kwa hiyo nadhani unaweza ukazungumza mawili matatu.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wenu waandishi wa habari. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwetu kwa ajili ya jambo kubwa na jambo zito ambalo tunaliandaa katika siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 ambalo mtumishi wa Mungu anaenda sasa kuachilia mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania wote, lakini pia na watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Bella katika nchi mbalimbali ambazo Bella ameweza kufika. Kuna wengi wanapenda kufika na kuhudhuria, kuna watu watatoka mikoani kwa ajili yake, wamefurahia kwa sababu wanatamani kuwa wamoja wa ibada ya kwanza kabisa ya Bella Kombo. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye ibada, yaani tunasisitiza kabisa ni ibada.
Kwa sababu ukija utahudumiwa na Mungu atakuhudumia kwenye maisha yako, hautabaki kama ulivyokuja.
Amen.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania. Tumeweka hapo sadaka. Kwa habari nyingine tumeweka mkono wa Kipentekoste ambao ukija ukiweka pale, manake umemshika mkono mtumishi wa Mungu aweze kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo tunafurahia sana na tunaamini kwamba Mlimani City itakuwa ni siku ya tofauti sana, siku ya tarehe 10. Karibuni sana na Mungu awabariki.
Tunazo tickets zinapatikana kupitia Nilipe app. Tuna categories mbili, kuna regular kwa shilingi 15,000 na tuna VIP kwa 100,000, ambayo anailipia 100,000 anaondoka na album launch ya zaidi ya nyimbo 18. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, unaweza kupata tiketi yako kupitia Nilipe app. Hapo mbele kidogo tutaendelea kutangaza wapi wanaweza wakapata zile za mkononi, lakini kwa sasa tumeweka tickets tayari kwenye Nilipe app. Una download hiyo app ya Nilipe. Ukiingia kwenye Nilipe utakuta eneo limeandikwa events. Ukiingia pale utakuta ibada yetu iko pale, AMENIONA album launch, then utaendelea na kununua tiketi yako. Nikushauri tu kwamba pata tiketi yako mapema ili uweze kuwa wa kwanza, kwa sababu namna ambavyo unanunua tiketi ndio namna ambavyo unapata priority hata ya kuweza kukaa mbele zaidi. Kwa hiyo wahi tiketi yako as soon as you can, na Mungu akubariki sana sana.